Jana bana ilikuwa ni issue ambayo inahusiana na issue ya maliasili na utalii.
Ndio.
Likagusiwa swala la Stiegler's Gorge ambalo liko huko maeneo ya Selous, sio linapita pia.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwamba kuna issue ukataji wa miti kwa ajili ya kupitisha miundombinu, vitu kama hivyo.
Ndio.
Sasa naibu wako Mheshimiwa Kangi Lugola akasema mradi huo hauna madhara kwa wananchi na taifa kwa ujumla, na akatahadharisha kuwa mtu atakayeupinga atafungwa. Hii imekaaje? Sababu wewe ndio bosi wake.
Nchi yetu inaendeshwa kwa sheria na hakuna serikali ambayo yenyewe au viongozi wa serikali watataka kuvunja sheria. Hiyo si sawa. Na rais wetu tangu akiwa waziri wa ujenzi ni mtu wa sheria. Kwa hiyo katika hili tutafuata sheria. Na sheria inasema kabla ya mradi wa kama huu lazima kufanyike tathmini ya athari kwa mazingira. Na nataka niwaeleze, chukue nafasi hii kueleza kwamba katika mradi huu TANESCO ambao ndio watekelezaji wa mradi na ndio wenye wajibu wa kufanya tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hiyo walikuja kusajili mradi NEMC kwamba kuna mradi wa kufua umeme wa Stiegler's, tunataka tufanye tathmini ya athari kwa mazingira. Kwa hilo la kwanza. Na kazi ya kwanza wameshaleta ripoti yao ya nini kimefanyika. Kwa kazi inayofuatia sasa ni sisi kutuma watu NEMC kwenda kufanya verification, site verification, kwamba ule mradi ulivyoandikwa na yaliyoonekana ni kweli ndivyo yalivyo. Na baada ya hapo kuna kitu kinaitwa TAC, Technical Advisory Committee. Kwa hiyo kwa swala la Stiegler's, mimi nasema watu watulie, tufanye study ambayo ndio inafanyika sasa, tujue athari ni nini na tukubaliane kuhusu hatua za kukabiliana na zile athari. Kwa hiyo mimi naamini kwamba sisi nchi yetu ni nchi yetu wote, tutakuwa irresponsible kabisa kama tutachukua hatua za kuiharibu.
Lakini kwa haraka haraka mheshimiwa, ukilinganisha yani athari na faida, kipi kina
Ndio.
Kinachomoza zaidi.
Unapochukua ukifanya bila kuchukua zile mitigation measures, zile hatua ambazo unaambiwa ukizifanya zitaondoa athari. Usipozichukua zile hatua, of course athari zitakuwa kubwa zaidi. Kikubwa hapa ni kujua hatua za kuondoa. Labda niseme tu, hakuna shughuli isiyoathiri mazingira. Hata ukijenga gorofa pale, watakuwa unazuia upepo usifikie watu wengine, unazuia nini, lakini unaambiwa hatua za kuchukua ni zifuatazo. Kwa hiyo kikubwa kwetu sisi ni kuzijua, kama tumeamua, kama nilivyosema kupanga ni kuchagua. Kama tumeamua na kweli tumeamua kujenga mradi, basi kikubwa ni hii study tusaidie kujua hatua za kupunguza na kuondoa athari. Na wakati mwingine hatua hizi zinafanya mradi uwe wa gharama zaidi. Kwa mfano mradi wa Kihansi umeongezeka gharama kwa sababu ya mitigation measures. Kwa hiyo mnaamua kabisa kwamba mradi uwagharimu zaidi ili uhifadhi mazingira. Kwa hiyo na sisi tutakuwa tayari hivyo kwamba utagharimu zaidi kwa sababu ya hatua za ziada ambazo tutalazimika kuchukua kwenye hifadhi ya mazingira.